Na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Na hiki ni kipindi cha Sauti ya Vijana. Kumbuka kipindi cha Sauti ya Vijana kinakujia kwako mtazamaji kila siku ya Jumatatu inavyotimu saa 4 kamili za usiku, lakini pia marudio ni siku ya Jumanne saa 4 kamili za asubuhi, saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 12 za jioni. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kuweza kukuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na ujasiriamali, shughuli ambazo vijana wanazishughulika nazo au wajasiriamali wa aina mbalimbali wanashughulika nazo kwa ajili ya kujipatia kipato. Leo tumetembelea katika eneo hili la Kongowe, maeneo ya Mzinga B hapa. Na hapa tumekuja tumekutana na wajasiriamali ambao kwa namna moja ama nyingine wana ubunifu wa hali ya juu kabisa. Kumbuka mtazamaji, tumeweza kufanya shughuli nyingi zinazohusiana na majiko, lakini majiko ya ndugu zetu hawa hapa ni ya kitofauti kabisa. Labda nikurudishe hapa nyuma yangu, utaona aina ya majiko ambayo mimi nayazungumzia. Ni majiko ambayo yanatengenezwa kwa kutumiwa nyaya au waya za matairi ya gari. Kumbuka hapo, vuta picha mtazamaji wangu, waya za gari, matairi ya gari ndiyo ambayo ndugu zetu hawa wajasiriamali hawa wamekaa wakaona waya zina zagaa zagaa, pengine tairi limeungua moto. Tunashuhudiaga waya zikiwa ziko nje. Hawa wakaja na mbinu mpya na ujasiriamali wao wakaamua kutengeneza majiko. Ndio haya majiko ambayo mtazamaji unayaona, na sisi kwa upekee huu tukafunga safari ya kuja kuzungumza na ndugu zetu hawa na kuweza kuona namna ambavyo majiko haya yanaandaliwa. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashid Mujahid, lakini nyuma ya kamera nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Hivyo tunakualika uendelee kuwa nasi. Na mtazamaji, nimekutana hapa na fundi na yupo na zana zake hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake hizi. Fundi unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Hussein Saidi Mbuzu.
Ndio. Fundi Huseni, nyinyi mmekuja na kitu cha kipekee kidogo. Tumezoea majiko yanatengenezwa kwa mabati au vyuma au hata yale marimu ya magari, watu wanatengeneza majiko. Lakini nyinyi mmekuja na njia nyingine kabisa, waya za kwenye matairi ya gari mnatengenezea majiko. Kwanza shughuli hii nyinyi mlianza lini, lakini mliwazawazaje kwamba hizi waya zinazotoka kwenye matairi ya gari tunaweza kutengeneza majiko?
Hizi waya sisi katika hizi kazi tulivyoanza kubuni, kulikuwa na mwenzetu mmoja akayaona sehemu ambaye ni mbali sana, akaja akasema hizi waya tunaweza tukabuni tukatengeneza majiko.
Ndio.
Tukaanza kufuatilia kwanza taratibu za waya. Waya tukawa tumeona tairi kwa mafundi hawa, tukaambia nyinyi mafundi, sisi tunahitaji mtutolee waya kama waya.
Ndio.
Je, itawezekana? Wakatuambia hilo linawezekana, tutakuuzieni waya kwa kiasi, tukubaliane tu tunakutoleeni waya, muendelee na kazi zenu.
Ndio.
Basi walivyotuuzia waya, sisi tukanunua, tukaja hapa tukaanza ubunifu huu.
Ndio.
Baada ya ubunifu huu tukaanza kutengeneza. Tulivyotengeneza hatua moja baada ya nyingine, tayari tukaanza kuingia sokoni. Na kweli tulipata shida sana mwanzo tunaanza, tumepata shida zile mpaka sasa tunashukuru walioyazoea wananunua na wanayatumia.
Mwanzo.
Mtu mwingine ukipita kwambia, mimi sitaki bwana jiko la udongo, hebu nipe hili jiko.
Ndio.
Na kweli huu ni mkataba.
Mkataba huu.
Wakawa wanatuuliza maswali mengi sana, changamoto. Hili jiko ukishawesha mkaa linashika moto lote.
Ndio.
Sisi tukawaambia hapana, tofauti na jiko la udongo. Hata kama sasa hivi ukichukua jiko hili ukiweka mkaa tayari umekolea, mtu una uwezo ukashika pembeni hata dakika 10 pembeni humu.
Aha. Humu pembeni humu. Hamna shida.
Halina shida na wala haliunguzi. Hata kama mtoto anatambaa anaweza akashika na asiungue, labda ile sufuria imtengukie kwa sababu tayari maji yashachemka mle.
Ndio.
Wakawa tunawapa hamasa huo, wakawa wanatuelewa, wananunua, wanaenda kutumia. Lakini tunapouza kidogo wanakaa muda mrefu, upatikanaji na sisi kidogo wateja nakuwa hugumu. Lakini tunapopita wengine wananunua, wengine wanashangaa, wanatuambia mtego wa panya na nini, tunawaelewesha sana kwa kirefu zaidi, na kweli wakawa wanatuelewa, Wakawa wananunua wanatumia, na mpaka sasa hivi ni baadhi tu, mtu anakwambia niletee moja, niletee mawili, tunaenda tunawauzia, wanatumia.
Aha. Ndio.
Na sasa hivi kidogo mwamko umeamka hata mitaani, katika nyumba labda 30 ukosi japo watu wawili kwa kutumia majiko yetu haya.
Ndio.
Wanatumia naye inaendelea vizuri.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, hivyo ndivyo tunavyoanza kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na hapa nipo na fundi Huseni ambaye ametupa maelezo ya awali namna ambavyo kwanza wameweza kupata changamoto ya wakati wameanza kuyapeleka haya majiko sokoni, hususan kwa watumiaji. Kama ambavyo amezungumza kwamba unajua wale wanaouza mitego ya panya pia inafanana sana na mimi kwa haraka haraka ukiona unaweza ukajua labda ni mtego wa panya, lakini mafundi hawa wakawa wanawaelimisha watumiaji hususan akina mama, lakini pia kuhusiana na usalama kwamba labda kwa kuwa ni waya zitashika moto, fundi ametuhakikishia kwamba hilo silo. Lakini kwa bahati mzuri pia sisi tutafanya kila liwezekanalo tuweze kuwapata pia watumiaji wa majiko haya waweze kutuhakikishia hiki ambacho hata fundi anatueleza. Fundi, naona unaendelea na kazi hapa ya kusuka.
Naam.
Kwanza ili jiko mnaanzaanzaje mnavyoanza kusuka? Maana kwa kule kwetu bwana tuna vitu vinaitwa madema, dema la kuvulia samaki.
Sasa
Naona mwanzo wake unafanana fanana, au mwingine anaweza akahisi kama ni kikapu hivi. Hebu tumfahamishe mwanzo wa hili jiko.
mwanzo wa hili jiko unapoanza, tunaita tunakata kitu kinaitwa nguzo ambazo zinakuwa ni ndefu.
Nguzo.
Hizo nguzo ndefu kama hapa zipo Hizo nguzo ndefu ni hizi ambaye kama hii unaiona hapa imetokea, hii imetoka mpaka huku, ambaye ni nguzo hiyo moja.
Hizo nguzo hapa zipo? Ndio zipi sasa? Tumuonyeshe mtazamaji. Hizi ndo nguzo hizi. Moja.
Ukishamaliza na hapo, unapanga upangaji wa chini. Kwa mfano kama hizi nguzo zipo 13.
Ndio.
Hizi 13 unazipanga chini, zinakuwa 6, 6 kwa 13.
Chini.
Ukishazipanga chini, unatumia kukanyaga na mguu, unaanza kuzunguka kitako cha chini kinafanana na hiki hapa.
Ndio.
Ukishatoka hapa kwenye kitako unapinda
Nguzo hizo.
nguzo, unapinda tayari ushafuma hiki ambacho cha kukalia moto ndani yake.
Ndio.
Ukishamaliza hapo, unakuja ukishapinda unaanza kufuma kama hivi, kupanda juu.
Kupanda juu sasa.
Kwa hiyo kutoka katika kitako hivi unavyofuma kama hivi hivi, unaenda unaangalia nchi tatu kutoka chini, nchi tatu mpaka nchi 2.5 kushuka chini.
Ndio. Kutoka chini.
Ukishatoka na hapo unazipinda tena.
Ndio.
Ukishapinda tayari unaendelea na kufuma. Ukishafuma tayari umemaliza. Kuna kitu kinaitwa nguzo, ambazo hizo nguzo zinakuwa ni fupi. Badala ya kushaweka zile nguzo, ukishamaliza unapinda. Ukishapinda unaendelea tena kufuma kama ninavyofuma hili jiko kikawaida, kwa kuruka moja baada ya nyingine, unazipangilia taratibu. Ukishamaliza na hapo tayari unakunja tena. Ukishakunja unakuja kupata mfano kama unavyoliona jiko hili hapa lilivyo. Unateremka kushuka chini, ndio zinakuja kuna nguzo zetu zile zingine fupi unaweka. Ukishamaliza hizi nguzo fupi tayari unakuja unafuma kama kawaida ya kuruka ile moja moja. Tayari ukishamaliza unapinda chini. Baada ukishapata kutoka juu ya jiko mpaka chini ya jiko ni inchi 6. Ukishapata inchi 6 unalipinda jiko lako. Ukishalipinda tayari umemaliza. Ukishamaliza hapo, kinachofuata jiko letu hili unakuja kuweka kitu kinaitwa bati,
Kitako sasa.
ni kitako. Ukishamaliza kuweka hiki kitako tayari, baada ukishamaliza hapo tayari kwenye bati, ukija kuna kitu kinaitwa mafiga. Mafiga ni nondo zetu tunaita R6s. Unapachika mafiga haya yanakuwa matatu. Ukishapachika haya matatu tayari umemaliza hapo. Ukishamaliza inakuja tunaita mikono ambaye ya kubebea lile jiko. Ukija unapima
Labda haya mafiga yanashikiliwa na nini?
haya mafiga kushikiliwa kwake, badala hivi tayari tushatengeneza, tayari tunatumia kuingiza kupachika humu.
Ndio. Aha.
Ukishapachika ina maana hapa Litoweza jiko kubomoka na utoweza kuchomoa.
Ndio maana mmeyawekea ncha ili iweze kuingia.
Tumewekea nje kuingia, tunatumia kugonga kidogo.
Kwa hiyo mnagonga kidogo.
Kwa hiyo likishashika hapa, ina maana litoweza kutoka mpaka jiko linapokufa kama mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, utunzaji wako, matumizi yako. Kwa mfano hapa kama ili hapa unaoliona, ili hapa lishakamilika kwa mfumo wa vitu vile nilivyokuelekeza mwanzo. Hapa lishakamilika, linaitwa jiko limeshakamilika.
Jiko lilokamilika.
Hapa ni bado matumizi tu. Kwa hiyo unaweka mkaa wako hapa, ukishaweka mkaa, hili lote linashika moto kwa ndani kwenye mkaa. Huu moto ni mwisho wake kwenye huu mduara wetu tulivyotengeneza. Huku nje linakuwa ni joto la kawaida. Una uwezo ukabeba hivi,
Wakati lina mkaa hapo.
lina moto hapo, huungui hata kidogo. Na unaweza ukatembea kama dakika 2 na ukarudi sehemu husika. Uwezo kuacha ngozi ndani ya jiko letu, jinsi matumizi yake yalivyo. Kwa hiyo hili jiko linakuwa ni imara zaidi kwa sababu utengenezaji. Ukiangalia kitako chetu cha moto ndani, tumeweka mbali na nyama ya nje ili pamoja. Wewe ukiangalia unasema waya zimeungana, waya sawasawa na chuma, kwa nini lisishuke moto chini? Kwa sababu ya utengenezaji. Tumeviweka vitu vingine mabano kiufundi zaidi, hutoweza wewe kujua mpaka uelekezwe.
Siri ya ufundi hiyo.
Siri ya ufundi. Kwa hiyo ndio maana jiko na mboko linakuwa la baridi, hata kama mtoto anaotambaa ana uwezo wa kugusi hapa hadi dakika 10 haungui, labda sufuria imwagikie. Kisha mwagikia maji yale yashapata moto, ndio anaweza akaungua. Ndio ubora wa majiko yetu haya. Na ukitaka ukiwa maridadi zaidi kiusafi jiko letu hili, unaweza ukachukua chombo kama kibakuli, ukatia sabuni ya unga yoyote, ukatia na maji kidogo. Ukishatia na maji tayari, labda umepikia wiki mzima, unataka usafi wa ndani, unachukua ile jiko unaliosha kwa ile sabuni. Ukishaliosha umemaliza, unalianika hapo. Likishakauka umehakikisha kavu, liregeshe pale, endelea na matumizi yako. Utakuja kulisahau hili jiko, hata pesa ulionunulia. Lakini huwezi kupata majibu hayo mpaka ulitumie.
Kweli.
Ukishalitumia utapata majibu hayo. Na hizi hapa ni plastiki, kiufundi tunaita sleeve. Hizi ni plastiki, haziungui mpaka utapoona waya wetu umechakaa. Hizi una uwezo ukachukua ukapeleka seklepa ukaenda kuuza. Ndio faida ya majiko haya katika matumizi.
Naam.
Mkaa kidogo, matumizi makubwa.
Kwanza fundi, mimi niwapongeze sana kwa hili ambalo mnalifanya. Lakini kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia hivi sasa, mimi nataka umhakikishie kuhusu uimara wa haya majiko. Kama tunavyofahamu, pengine mtu anafikiria waya, pengine unanesanesa hivi na kadhalika, kweli limesimama hili kama majiko mengine? Maana ukichukua majiko mengine pengine ya waya ukifanya hivi yananesanesa. Hebu tumhakikishie, kwa sababu nikilishika hivi nilimesimama kweli. Sasa hii siri ya hili jiko kusimama namna hii pengine, na kwamba kuna utofauti gani kati ya majiko yenu nyinyi na majiko ya watu wengine ambayo wanatengeneza na waya kama hivi, lakini saa nyingine unaweza ukafanya hivi, lakini hapa unaweza ukasimama, hata mimi naweza nikasimama hapa juu na hili jiko likawa na uimara.
Sasa haya majiko yetu ili linakopo imara, linakopo imara na una uwezo wewe ukasimama. Kuna kitu kinaitwa nguzo.
Ndio.
Hizi nguzo tunakuwa na idadi zetu, tunaziongeza kwa kutaka ule imara iwe stili. Kwa mfano jiko letu kweli ni dogo hili hapa lilipo, lakini unaweza ukachukua sufuria hata ya kilo 10 likakaa na ukaweka na maji ukajaza, haliyumbi, kwa sababu hizo nguzo tulizoongeza.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa vizuri hapo?
Sawa sawa.
Ndio maana linakuwa imara zaidi. Lakini sasa unaweza ukalikuta jiko tofauti na hili. Wale wenzetu ubunifu wa huko kuongeza labda nguzo au kuweka mafiga yanayoitwa ya nondo kama tuliweka sisi, au wenzetu ni hayapo.
Ndio.
Unaweza ukanunua alafu ukaniona mimi ukaniambia mimi juzi nimenunua bwana, nimenunua, haya sio majiko, hayafai na mtu mwingine.
Kutoka kumbe kauziwa na mtu mwingine.
Lakini mimi nikikuelewesha nikikwambia hapana, kaliangalia jiko lako. Mimi la kwangu lipande hili leo, Alafu ukifika kapande la kwako utapata majibu. Hili kama litabomoka hapa basi nilikuuzia mimi hilo.
Ndio.
Kaangalie hii neno inaitwa figa. Yaani hizi ni nondo, ni milimita 6 tunaweka.
Na wale hawaweki nondo.
Wale hawa hizi hawana.
Wanaweka waya tu za kawaida.
Wanaweka waya huu waya tunaotumia sisi kusuka, wao ndo wanatumia kufanya mafiga, wanatumia kufanya hii mikono ya kushikia pembeni.
Mm. Mm. Ah.
Ndio tofauti ilivyo.
Mhm.
Lakini sasa kutokana na wao hawana ubora zaidi wanapotengeneza majiko yao na kusambaza na kuuza, ili kama sisi tunaambiwa wote ndio wale wale, kumbe yanakuwa ni tofauti kabisa.
Mm. Wale wale.
Kwa hiyo sisi majiko yetu uimara zaidi, mimi nakuhakikishia hata wewe mwenyewe ukienda kuchukua ili hapa ukapikia, na usilishangae sasa, kwanza hili jiko mbona liko wazi wazi sana?
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unaona? Hapana, hili jiko halipo wazi kwa sababu kusema labda linakula mkaa.
Mm. Mm-mm.
Hapana, hili jiko halili mkaa. Ila unaona chini nimeweka wazi.
Mm.
Huu unavyoweka wazi hapa, upepo ukitoka hivi unapita unaondoka moja kwa moja.
Mm. Unapita moja kwa moja, ndio.
Huu unapitiliza kwa sababu sijaziba.
Auathiri mkaa hapa. Mm. Mm-hmm.
Njia unayoiona hii niliweka hapa ndogo juu hapa, hii ndo nakoleza mkaa taratibu.
Juu. Mm. Ah.
Nikisema hii niipandishe hapa tuzibe, ili jiko mimi utanipiga mikwaju waliwake hata kidogo, na chini liko wazi.
Eh? Mm-hmm.
Hata kama sasa hivi kusema tujaribu, naambia tutanunua mkaa tutaweka hapa, lakini hii tupandishe hapa juu tuzibe, chini tuliache kama lilivyo, ili jiko haliwaki.
Eh. Tuzibe. Mm. Fundi, unaposema kupandisha, ina maana hii inaweza kupanda yenyewe au kupandisha?
Lazima tuache tested. Kiufundi zaidi tunaweza kukasogeza kiufundi na ikaja ikashika hapa bila shaka.
Ah. Aha, ndio. Sasa ndio. Lakini mwisho wa siku halitowaka.
Haliwaki tena, haliwaki. Unaweza ukamlaumu muuza mkaa.
Pamoja na kuwepo uwazi mkubwa huku.
Uwazi mkubwa sana huu wa chini
Na hii yote unamhakikishia mtazamaji kwamba uwazi huu ni kwamba hausababishwi kuliwa kwa mkaa. Maana tunajua labda uwazi ukiwa mkubwa mkaa utapapalika sana.
kwa mkaa sana, kumbe haliko tofauti.
Hapana.
Mtu anaweza akakwambia mboni hii ina tofauti, jiko la udongo lina mlango.
Mhm.
Nikamwambia kweli mimi sijaweka mlango kwa sababu upepo unakuja kwa kila sehemu unatokea.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeacha njia nyembamba. Kama utatoka huku kiwastani, unapita unakoleza mkaa wangu.
Sasa. Mm.
Ukitoka huku unapika unakoleza mkaa wangu. Ila la msingi, unapoandaa vitu vyako kutaka kupika, basi ukiwa unahitaji unaandaa pale, unakaa. Ukishakolea moto wako, anza mapishi yako.
Mm.
Ukisema ngoja kwanza mimi nende zangu barabarani nikanunue nyanya kule nimesahau, huku moto unawaka, utalilaumu jiko.
Mm.
Hata jiko la mkaa liko hivyo, lakini matumizi ya jiko la mkaa siku unapowaka moto si upikie.
Utalikuta. Ndio.
Sasa unapowacha mkaa unakungojea.
Hawakusubiri.
Ndo mazingira ya majiko yetu haya yalivyo, na majiko yetu haya ni mazuri, na wanaonunua na tunapopita wengine wanatuambia bana, nipe bwana, mimi nilinunua juzi. Nilinunua juzi. Kwa hiyo nipe hilo jiko lingine. Tena mwingine akwambii shilingi ngapi?
Mm-mm.
Anakwambia wewe weka hapo, anaingia mfukoni anakupa hela.
Mm.
Useme wewe ndogo.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Lakini sasa kwa mtu ambaye asiyoelewa kama vile kidogo Uswahilini tulikuwa tunapata nao shida, afadhali ya wasomi.
Mm.
Wasomi wengi wanayatumia
Mm.
haya majiko. Na wanapoyatumia wanachukua namba zetu za simu na wao wanakuwa na mashughuli yao. Bana, nataka mawili kama yale niletee, nataka moja, unamletea. Ikiwa zawadi anaenda kutoa sehemu nyingine.
Mm.
Lakini kwa ubora majiko yetu sisi yako vizuri na hayana tatizo, ila matumizi ya kwako wewe mwenyewe ukiyatumia vizuri, basi jiko utaliona kuwa zuri. Kama hivyo kiusafi nilivyokuambia, labda wiki moja unatumia jivu liko chini, umekula umeshiba, leo nifanye usafi, unashika hivi, unakunguta jivu linatoka.
Mm.
Likishatoka, chukua sabuni yako lioshe, lianike, limekauka kavu kabisa, pikia hilo jiko. Utatafuta mchawi ni nani? Ndio sifa ya majiko yetu yalivyo.
Ndio. Naam. Naam, mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea kupata maelezo ya kina kutoka kwa mafundi wetu hawa, lakini kikubwa zaidi ni ametuonyesha namna ambavyo haya majiko yana uimara kwa kiwango gani kama ambavyo tunayaona. Wameweza kujitofautisha mafundi hawa Na mafundi ambao pengine kwa namna moja ama nyingine uliweza kununua jiko kutoka kwao, alafu ukaona kuna tofauti, lakini mafundi hawa wana siri yao kubwa kabisa ya namna ambavyo wanaimarisha majiko haya, na kama ambavyo ametudokezea kwamba hata mimi naweza nikaliweka hilo jiko chini na nikapanda juu ya hilo jiko na jiko likawa limesimama imara vile vile. Cha msingi na kikubwa ni walivyosisitiza kwamba kutunza haya majiko, basi kama utakao unatunza vizuri, na utunzaji kwa kweli sio kitu imara tu, hata kitu chochote ambacho sio imara ukiamua kukitunza kitaendelea kubaki kuwa imara. Mtazamaji wa IBN TV Africa, tunazidi kukuletea mambo mengi zaidi katika kipindi chetu hiki, hususan kuangazia namna haya majiko ya waya za matairi ya gari namna ambavyo yanaandaliwa. Fundi, wewe kwa uzoefu wako kama ambavyo hivi unaendelea kufanya hii kazi, kwa siku unaweza kutengeneza majiko haya mangapi?
Kwa siku haya naweza nikatengeneza yamekamilika ni majiko matatu
Matatu.
ambayo yamekamilika kila kitu.
Inaonekana shughuli yake pevu kidogo.
Shughuli yake pevu.
Maana tukimuuliza yule fundi ambaye anatengeneza majiko labda ya mabati kwa siku anasema mimi naweza kutengeneza hata 20 hata 30. Labda utofauti wenu uko wapi kiasi ambacho wewe majiko haya unaweza kuyatengeneza matatu kwa siku mzima? Tunazungumza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uzito na uwepesi wake uko wapi?
Uzito wake kwa sababu wale wenzetu kwanza wana mashine, sisi hatuna mashine, tunatumia mikono kama wajasiriamali, hatuna mashine aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo vipimo vyetu vinakwenda kutokana na sisi hatuna mashine zile ambazo za kukatia katia na nini, au kuna mashine labda ya kuzungusha. Hapana, sisi mashine hiyo hatuna. Labda si atokee mfadhili atusaidie kwa hilo, atuletee mashine tufanye kazi, basi tutafanya kazi vizuri. Na hizi tunaingia kama kiwandani, tunaoda malola ya waya haya, tutakuwa tunasuka kwa mashine, inaweza tukasuka mengi zaidi
Ndio. Kwa hiyo fundi, unataka kuniambia kwamba pamoja na kwamba nyinyi mnatumia mkono, lakini kuna mashine maalum ambazo zinaweza zikafanya kazi hii, yani zikarahisisha kazi hii, na badala ya kusuka majiko au kutengeneza majiko matatu kwa siku, mnaweza kutengeneza hata majiko labda 10, 15.
kwa kutumia mashine au mkono.
Ndio, mashine.
Kama mashine inakuwepo kwa siku unaweza na hizo mashine ni zipo, na ukitembelea hata huko kwa wenzetu kama vile wanaita Sidoko, huko kuna mashine za kufuma waya kama hizi.
Na zipo za namna hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukasuka kwa siku 15 hadi 20, ukakaa ukatulia, amekamilika.
Ndio. Tukiachana na majiko haya, nyinyi hizi waya za matairi mnatengeneza vitu vingine zaidi ya majiko, au nyinyi mnatengeneza majiko tu? Au waya za matairi kazi yake kubwa ni kutengeneza majiko peke yake au hata vifaa vingine?
Sasa vichomeo vya nyama tunatengeneza hapa, na vigoda ambavyo vile vya kukalia vya kutumia waya wetu huu tunatengeneza. Kisha toka na hapo tunatengeneza ambayo ni mitego ambayo kama vile ya panya tunaitengeneza hiyo yote hapa ofisini kwetu. Ukitupa hoda sisi tunatengeneza bila shaka hivyo vitu, na wala msiwe na pressure. Kwa kutumia nyaya yetu hii, ujue hizi nyaya watu wanakuwa kama vile wanazidharau, wanaona waya mwembamba. Sawa, ni waya mwembamba, lakini waya wetu huu waya ni mgumu na ni imara sana. Kwa mfano tunavyosema huu ni matairi ya gari, sio ni matairi ya kawaida hayo unayosema wewe, labda ukachukua ya gari ndogo au ya DCM ya Costa.
Boda boda.
Hapana, hapo tutakuwa tunaongopeana. Haya matairi ni ya masemi, na masemi yenyewe wanakuwa na saizi yao ya kiwango cha waya, unene wake au ubora wake. Hayo ndo tunayoyafuata sisi. Tukishazichukua hizo waya tayari, tukianza kazi zetu, basi jiko unaweza ukalikuta gumu, lakini wewe utaishia hizi si waya tu za kawaida. Hapana, hatuko hivyo, kutokana na mazingira yalivyo. Ndio maana walikuta semi lile likiwaka moto litaungua bati, siti ya dereva, chuma chenye kitaungua, lakini nenda pale kwenye rimu, huu waya unaukuta, lazima uukute umekaa tu, na ukichukua nikija kufanyia shughuli yangu na kuuzia ile jiko nimutoa hapo hapo, unashangaa.
Kwa hiyo ndo mazingira ya hizi waya jinsi zilivyo. Kwa hiyo tunatengeneza hivyo, ukitupa oda unaona. Sasa majiko yetu kuna ya kilo 2, ya kilo 3, ukisema nataka la kilo 4, la kilo 5 unatengenezewa bila shaka. Kwa mfano kama hapa nipo nikichukua jiko hili hapa, ili ukija hapa sema nataka mwanammedede ambaye ni jiko limenyoka, linaitwa mwanammedede, ni la kawaida. Ukisema nataka mwanamke nyonga, unaliona mwanamke nyonga lilivyo, lina viuno, ili linaitwa mwanamke nyonga. Unaona? Na kuna mengine tunatengeneza tofauti na hii mwanamke nyonga. Hapa hatujatengeneza haya hapo. Lakini ukihitaji tunakutengenezea na linakupa imara na unapikia jiko lako safi kabisa. Unapohitaji wewe mteja wetu, na sisi tunakutengenezea. Ukitupa oda kwa wingi basi hakuna tatizo. Okay, nataka 50, nataka 100, unayapata. Ila ni wewe mwenyewe tu, tukielewana bei basi haina neno. Kwa hiyo ili jiko wala usihofu, haya majiko ni bado mazuri sana na ni imara sana. Kwa hiyo matumizi ni ya kawaida.
Asante. Sasa fundi, kama ambavyo umezungumza kwamba hizi nyaya ni nyaya za magari yale ambayo ni imara. Ni kweli, manake tairi ya Samitela, tairi peke yake kwanza imeshiba, kwa maana hata nyaya zake zimeimarishwa. Vipi sasa upatikanaji wake, yani changamoto ya upatikanaji wake hizi nyaya, kwa sababu ni mpaka hiyo tairi labda hiyo gari iwe yani tairi lake halifanyi tena kazi. Sasa mna uhakika wa kupata mara kwa mara au kuna changamoto ya kupata hizi waya? Na kama changamoto zipo, mnahisi mnatarajia kufanya nini ili kuhakikisha kwamba changamoto za kukosekana kwa upatikanaji wa hizi waya unapotea kabisa?
Ina maana katika upatikanaji hizi waya, kama sisi ambaye kuna watu wanakusanya matairi mabovu, wanaenda kununua yadi ambayo wengine wanachuna mipira ya mizigo, tunaenda kama pale, tukishaenda tukikutana naye tunaomba bana, sisi tunataka ututolee waya kama waya, je, itawezekana? Anakwambia inawezekana, ila isipokuwa makubaliano ya kipesa tu. Tukiridhiana haina neno. Kwa hiyo tunafanya utaratibu kama huo, ndo tunazipata kwa njia kama hizo. Lakini kama itatokea mtu kufanya kama kampuni, anaweza akaenda moja kwa moja kiwandani, kuna lola rasmi zinapatikana kule kwa wingi. Akishapata lola, tukija kama hapo tunafanya kazi. Tutaangalia kama atakuwa na utaratibu wa kusema tubuni kwa mashine, basi atafanya mpangilio wa kupata kwa mashine, basi tutaendelea kutengeneza majiko kwa mashine. Sehemu ambayo mashine ipiti, tunatumia mkono. Hiyo inawezekana bila shaka. Kwa sababu sisi wenyewe hapa tulipo tunatumia vitu vyetu, vifaa vyetu ambavyo vya kazi.
Vifaa.
Sana ni pliers inafanya kazi. Pliers ndo kama ndo mashine, mkono elekezi. Hiki ndo inafanya kazi kubwa zaidi. Maana ukichukua pliers hizi si zingine si za udongo, hazitufai kwenye shughuli yetu. Kwa sababu hata huu waya nikisema ni ukate hivi, utaweza ukatumia nguvu zote wewe usikate. Kisha hapo tukishapata nyundo, tukipata chuma kizito cha kugongea tunaita mafiga, tunapata na tindo. Ni vitu vichache tu tunafanyia hiyo kazi. Lakini mara nyingi tunatumia akili na pliers inatupeleka katika hii kazi, zinakuwa kazi safi kabisa. Na tunatengeneza kwa jiko lolote unapolihitaji kwa kutumia pliers yetu. Hatuna mashine. Lakini kama mashine unatuletea nini bosi, basi tunafanya kazi. Ukisema jamaa mimi nataka nikuajirini, mashine zipo, je, tunapatana? Sisi jiko utatulipa kiasi kadhaa mpaka limekamilika, utajua mwenyewe kwa kwenda kuuza Kenya, Nairobi, Mombasa, wapi. Hiyo haina tatizo.
Naam, fundi, nilichogundua hapa sasa ni kwamba nyinyi ni watu ambao mnategemeana. Yaani nyinyi mafundi mnategemeana, kwa sababu ni hivi majuzi tu tuliwahi kutembelea maeneo fulani, wao kazi yao wanashughulika na matairi ya gari, lakini kazi yao kubwa katika matairi ya gari wanatengeneza vile viatu vya makatambuga yale. Yaani wanatengeneza zile ndala za makatambuga, lakini pia wanachonga bushi za kutumia kwenye magari. Sasa niliwauliza mimi wale watu kwamba hizi waya nyinyi mnazifanyaje? Wanasema hizi waya Huwa kuna watu wanatumia kutengenezea majiko au mitego ya panya. Sasa hapa leo ndo nimekuja mahali ambapo kumbe zile waya ambazo wale walinidokezea kwamba wako watu wanatengenezea majiko, kumbe ndo nyinyi sasa. Sasa sijui kama hao watu mnafahamiana nao, lakini kama hamfahamiana nao basi mimi niko tayari kuwaunganisha. Inawezekana pia kutoka kwao mkapata waya hizi kiurahisi pia. Unasemaje kuhusu hilo pia?
Kwa hilo hakuna tatizo, kama zitapatikana waya tunaelewana bei na sisi tunaangalia mazingira, maslahi ya bei, basi wakikubali sisi tutakuwa tunachukua waya kwao. Hilo bila shaka.
Naam.
Hilo tupo pamoja.
Alafu umezungumzia kuhusu uimara wa hizi waya ni kutokana na aina ya matairi ambayo mnatumia ya magari yale makubwa. Lakini tunafahamu kwamba kila aina ya tairi ina waya, hata tairi ya bodaboda ina waya. Labda mlihisi kwamba mkitumia waya za matairi mengine inawezekana majiko yenu yasiwe imara, au kwa nini mliamua kutumia waya za matairi ya magari makubwa hasa?
Kwa magari haya madogo madogo waya zake zinakuwa ni nyembamba sana, alafu ni laini sana, hazipo katika ustandard wa kazi yetu.
Ndio.
Kwa mfano tukija katika labda tukichukulia tunaita hizi fuso hizi ndogo ndogo hizi fuso zile ni size 18. Size 18 kwa sisi zile hatuwezi kutengenezea, ni maana ni laini, hazipo kwenye kiwango. Na ukija kuna size 20. Size 20 tunafanyia kazi, ila isipokuwa size 20.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana. Kumbuka tu kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 4 kamili za usiku, lakini pia marudio ni siku ya Jumanne saa 4 kamili za asubuhi, saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 12 za jioni. Lengo na madhumuni ya kukuletea kipindi hiki ni kuweza kujifunza shughuli mbalimbali ambazo wajasiriamali ambao tunawapitia kutoka maeneo mbalimbali, hususan viunga vya jiji la Dar es Salaam na maeneo ya karibu, basi kuweza kukuletea shughuli ambazo wanazifanya, kama ambavyo leo tumekuja huku Kongowe, maeneo ya Mzinga B huku ambako tuko na ndugu zetu hawa wajasiriamali ambao wamebuni kwa kutengeneza majiko kama ambavyo tunayaona. Majiko yetu haya ni majiko ambayo yanatengenezwa kwa kutumiwa au kwa kutumia waya za matairi ya gari, tofauti na yale tuliyoyazoea ambayo yanatumika mabati au labda vyuma, lakini wao wanatumia waya za tairi za magari. Lakini unaweza ukawa na wasiwasi kuhusiana na uimara wa majiko haya. Tumeongea na fundi hapa, anasema kwa kweli majiko yangu ni imara kabisa, lakini sisi tutaamini vipi na tutahakiki vipi kuhusiana na hilo? Basi moja kwa moja sasa hivi tutakwenda kwa mmoja miongoni mwa watumiaji ambao wanatumia majiko haya, naye atatuhakikishia uimara wa haya majiko. Endelea kutufuatilia ili tuweze kukuletea mambo mengi mazuri kutoka hapa kwa mafundi wetu hawa. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tunaendelea katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Sauti ya Vijana, na kama ambavyo tunaendelea kupata maelezo ya kina kutoka kwa ndugu zetu hawa ambao ni watengenezaji wa majiko haya ambayo yanatumia waya za magari. Na baada ya kuzungumza na ndugu yetu Huseni, lakini pia kutuonyesha namna ya utengenezaji wa majiko hayo, tunaambiwa kwamba bwana, uzee ni dawa. Mahali ambapo kuna vijana lazima wawepo wazee kwa ajili ya kutoa ushauri, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaenda vizuri. Tukumbuke kwamba haya yote ambayo vijana wanayafanya yametoka kwa wazee wetu hawa, badala ya wao kuacha, lakini wameamua kutufundisha sisi vijana na hatimaye tunaendelea na kazi hii. Niko hapa na mmoja katika watu ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa pia maelezo. Naam, mzee, kwanza heshima yako. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Ramadhani bin Yusufu Mng'ombe.
Ndio. Mzee Ramadhani, tumetembelea bwana hapa kwenye kiwanda chenu hiki, na kwa kweli mambo tuliyoyakuta hapa ni mambo mazuri sana.
Ndio.
Kwanza mimi nilitaka nifahamu wewe uko hapa kwa muda gani katika shughuli hii?
Hapa nipo zaidi ya miaka 5 sasa hivi.
Zaidi ya miaka 5 uko katika shughuli hii, kwa maana umekuwa mbobezi manake.
Katika shughuli ya majiko haya.
Naam, ndani ya miaka hiyo 5 unaonaje mafanikio ya shughuli yenu hii hapa?
Shughuli yetu mafanikio tunayapata kidogo, lakini sio kwa sana, kwa sababu bado hatujajitangaza, afu tuko wachache, kikundi kuna watu 5.
Ndio. Watu watano.
Kwa hiyo uzalishaji unakuwa mdogo, watu bado hawajawafikia wengi walengwa watumiaji.
Sasa aha, sasa mimi nikuhakikishie tu mzee wangu kwamba kupitia IBN TV Africa ambayo leo imekuja kuwatembeleeni, basi naamini kabisa baada tu ya kipindi hiki kuwa hewani, basi bila shaka mtatafutwa sana, kwa sababu upekee wa majiko haya wako watu wengi hawafahamu kwamba kuna aina hii ya majiko ambayo ni imara, na naamini kabisa mtu akinunua jiko hili leo mpaka kuja kuonana nanyi sio chini ya miaka 2-3 mbele.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Miwili mitatu, sio kweli kabisa.
Ni kweli eh? Basi na mimi naamini kabisa kwamba kwa kuwa IBN TV Africa imekata mawimbi maeneo mengi hususan hapa nchini na nchi jirani pia, basi bila shaka wale ambao mlikuwa mnawahitaji mtawapata.
Basi tutakuwa tunashukuru.
Labda changamoto ambazo mnakutana nazo katika maandalizi ya majiko haya ni zipi?
Changamoto ziko nyingi, lakini kubwa ni ya vifaa tu vya kazi na upatikanaji wa malighafi zenyewe hizo, hasa nyaya.
Ndio.
Kuna kipindi nyaya huwa zinakuwa adimu, hazipatikani, sababu wengi sasa hivi nyaya wanapeleka kwenye makampuni ya Wachina, wana viwanda.
Ndio. Aha.
Kuna kiwanda kiko Kigamboni, kuna kiwanda kiko wapi huko wanaita Kibaha. Kwa hiyo wakifika muda wakipeleka zile nyaya huko na tairi Kibaha au huko Kigamboni, kwa hiyo sisi tunabidi tukae muda zaidi ya wiki moja mbili kusubiri mpaka aanze tena kukusanya.
Kusubiri.
Hiyo ni changamoto ambayo inatupata sana.
Aha. Ndio.
Soko sio kubwa kwa watu kwa sababu kwanza uzalishaji wetu mchache.
Mdogo, ndio.
Kwa hiyo ina maana wale watumiaji hawafikiwi kwa wingi. Kwa hiyo wachache tu ndio ambao wanajua majiko, wengi bado hawajatambua.
Ndio.
Pamoja na kwamba tuna miaka zaidi ya 4 au 5, lakini bado mahitaji yanahitajika sana, kwanza kuanzia mikoani huko kote watu hawaelewi. Zaidi ya sijui Lindi au Mtwara, sijui Nachingwea huko Masasi yamepelekwa pelekwa tu, watu na vijana wanapeleka.
Ndio.
Hata Zanzibar wamewapelekea jamaa huko kama zaidi ya mara 2 hivi, lakini mikoa mingine hatujawahi kupeleka, hatujapeleka Tanga, hatujapeleka Morogoro, Dodoma hajapelekwa haya.
Na maeneo mengine ndio.
Maeneo mengine bado hawajajua kabisa.
Sasa hivi mnajitangaza zaidi.
Ndio.
Vyombo vya habari vinakuja kwenu. Hii ni kuonyesha kwamba sasa mnaelekea kukubalika na jamii.
Ndio, ndio.
Ikitokea sasa jamii imewakubali kwa kiwango kikubwa kabisa, je, mnawahakikishia vipi wanajamii kwamba hamtoweza kuwaangusha, maana yake mtakuwa na mzigo wa kutosha?
Ndio. Sawa sawa, tunahakikishia kwamba tutatengeza zaidi, majiko yatakuwa mengi zaidi na tutaongeza vijana vile kuwafundisha ili wawe wengi na majiko yapatikane kwa wingi ili yaweze kuendelea kuuzwa kwa wingi zaidi.
Ndio. Ndio.
Maana hapa tuko 5, lakini tunahitaji tena vijana hata zaidi ya 5 tuwafundishe waelewe, tuwe tufanye nao kazi, tuzalishe kwa wingi zaidi.
Ndio. Kweli kabisa. Asante. Tukirudi katika upande wa bei, maana mtu anaweza akiona tu sasa, mimi niulize pale bei inawezekana 500,000 bwana lile.
Ndio.
Hebu uwape uhakika, wasiogope Watanzania. Mnatengeneza kwanza kwa ajili ya Watanzania.
Ndio.
Sasa mara nyingi Mtanzania akiona kitu imara kizuri huwa anaogopa hata kuuliza, anapita tu anasema mimi naogopa.
Najua zaidi ya 30,000 40,000.
40 50. Hebu muhakikishie mtazamaji kwamba pamoja na uzuri huu, pamoja na ubora huu, lakini asiogope.
Hapa. Ndio. Ndio. Sawa, haya majiko yetu sisi tunauza shilingi 17,000 jiko moja.
Jiko moja kama hivi lilivyo hivi.
Kwa bei kama hivi lilivyo, liko complete kama hapa hivi lilivyo kwa ajili ya matumizi tayari, liko tayari hapa.
Ndio, 17,000 tu.
17,000 tu ya Kitanzania unapata.
Yaani unataka kuniambia fundi 17,000 hiyo mtu anatumia miaka 2, ambapo kama hiyo 17,000 ungeitumia kawaida dakika 10 imeisha.
Ndani ya miaka miwili. Matumizi ya siku moja tu kwa nyumbani kwa sisi watu wa Lalawe.
Tena madakika machache.
Ndio, ndio. Kwa hiyo ni shilingi 17,000 kwa bei ya reja reja.
Ndio.
Ila kuna wale ambao wanahitaji nao kwenda kuuza. Kwa hiyo sisi tunawauzia kwa bei ya shilingi 9,000 jumla, bei ya jumla.
Aha. Na jumla anatakiwa aanze kuchukua mangapi labda?
Jumla yake sisi tunaanza kuuza 10.
Kuanzia 10.
Akianza kuchukua 10 tutamuuzia kwa bei ya 9,000.
Kwa hivyo atachukua 90,000 alafu yeye anaenda kupiga laki na kitu huko mbele.
Aenda kuuza, yupo tena atajua yeye mwenyewe. Ndio hivyo mzee.
Manake hiyo 17,000 ni kiwandani hapa.
Hapa.
Akiitoa hapa tena sio 17 tena, ataambiwa 20, na kutokana na ubora wake pengine mtu ananunua kwa sababu bado ni
Ananunua, Anauzwa mtaani mpaka 25,000 20 wananunua.
ndio.
Ila kwa ule mtu ambaye atakuja hapa kiwandani, anakuja kutaka hapa, kaja hapa moja kwa moja, tutamuuzia 17,000, 15,000 anauziwa. Lakini bei ambayo elekezi ni shilingi 17,000 kwa jiko moja kama hili.
Ndio. Sasa fundi, mko kwa mradhi, mko hapa maeneo ya Mzinga B.
Mzinga B.
Lakini hapa Mzinga B mtu hatuwezi kumwelekeza. Sisi mtu tunamwelekeza kwa kutumia njia ya namba za simu.
Ndio.
Labda kwa mawasiliano zaidi, ili mtazamaji wangu akiendelea kukifuatilia hichi kipindi anaweza kukutana na namba zenu sasa.
Basi namba zetu zipo hewani, tutawapa namba zetu.
Ndio.
Kwanza la kwanza namba ya kwangu mie hapa.
Ndio.
Nayo namba ya Tigo ambayo ni 0716 92 39 79.
Turudie tena.
0716 92 39 79.
Ndio. Hiyo ni namba yako wewe.
Namba ya kwangu hiyo. Naitwa Mr. Mng'ombe.
Mr. Mng'ombe. Mtazamaji ukimtafuta kwa namba hizo alizokuachia, basi utapata huduma ya jiko. Kama unataka kwa jumla utapata majiko yao, lakini kama ni rejareja basi ukipiga simu atakuelekeza mahali ambapo wao wanapatikana.
Kuna namba ya huyu ndugu yetu hapa, fundi mwingine.
namba nyingine Ndio.
Yeye anaitwa Mr. Huseni. Namba yake ni 0786 26 08 38. Nairudia.
Ndio.
0786 26 08 38.
Hiyo ni namba ya fundi mwingine. Hizo zote ni namba ambazo tunaweza tukawapata ndugu zetu hawa ili tuweze kuwaunga mkono, kwa sababu tukinunua bidhaa zao basi ndivyo ambavyo tunawainua hawa wajasiriamali wadogo wadogo. Tukumbuke huu ni mwanzo wa kiwanda. Yaani viwanda vikubwa vyote vinaanziaga katika hatua hii. Fundi kama ambavyo fundi Hussein tumezungumza naye kwamba mkiwezeshwa mashine mna uwezo wa kutengeneza hizi jiko kwa kiwango kikubwa sana. Labda nalo hilo mfahamishe mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa, kama akiguswa inawezekana pia akawaunga mkono kwa kuwapa mashine za kurahisisha utengenezaji pia. Asante kabisa. Na mtazamaji, kama ambavyo natoka kumalizana na fundi hapa, anasema kwa namna moja ama nyingine, kama wewe umeguswa na kila ambacho wao wanakifanya, basi unaweza kuwawezesha kwa namna moja ama nyingine ili waweze kurahisisha shughuli hii ya utengenezaji wa haya majiko. Mtazamaji, bado safari yetu haijaishia hapa, kama ambavyo awali nilikuahidi kwamba sasa tunakwenda kwa miongoni mwa watumiaji wa majiko haya ili nao kwa namna moja ama nyingine waweze kutuhakikishia hususan wepesi, lakini pia uzito, lakini pia ugumu na uimara wa majiko haya. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ambapo ulikuwa unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Sisi tumetia nanga katika kipindi hiki cha Sauti ya Vijana, lakini nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu, kipindi hiki cha Sauti ya Vijana kutoka hapa IBN TV Africa kinaruka kila siku ya Jumatatu saa 4 kamili za usiku na marejeo ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi, saa 8 kamili mchana pamoja na saa 12 za jioni. Nikikukumbusha ni kwamba leo tulikuwa katika eneo hili la Kongowe, maeneo ya Mzinga B, mahali ambapo tulikutana na ndugu zetu hawa ambao wanatengeneza majiko haya kama ambavyo mtazamaji unayaona hapa, majiko ambayo yanatengenezwa kwa kutumia nyaya za matairi ya gari. Lakini aina gani ya matairi wao wanayatumia? Ni matairi ya gari zile kubwa tunaita semi, ndiyo haya, na ni majiko imara kabisa, na namba za simu kama ambavyo zimeshatajwa na wenyewe. Basi ukiguswa, ukihitaji, wapigie simu ili uweze kupata na wewe jiko lako. Tumetoka kuzungumza na fundi ambaye anatumia pia majiko haya, mke wake, kwa uimara ambaye ametuonyesha na ametuelezea ni kwamba majiko haya unaweza ukatumia hata miaka miwili bila kuja kununua tena hapa. Basi mimi sina la ziada na sitokuwa na mambo mengi zaidi, bali ni kushukuru wewe mtazamaji kwa namna moja ama nyingine kuweza kutenga muda wako na kuweza Kuwa nasi katika kipindi hiki cha IBN TV Africa, hususan kipindi cha Sauti ya Vijana. Lakini pia ni washukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wametuwezesha sisi kufika hapa, lakini pia kuweza kipindi hiki kuwa hewani. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Kwa niaba yake na kuaga kwa heri, na nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa. Asante na kwa heri.